Lakini liko jambo muhimu kama wasichana mnalotakiwa kulijua, kwamba tunavyoendelea kukua, tunapofikia kubarehe, mili yetu inafanya mambo makubwa. Utu uzima wa hawa watu wazima walivyo leo, maandalio yake yalianza huko ambako ninyi leo mnaishi. Mnanifuata? Kuna kubarehe, si mnajua? Kuvunja ungo, si unajua? Haya, hebu mliovunja ungo mnipungie mkono. Na wenyewe kwao ni la aibu. Umeona watoto wetu wamevunja ungo, wanasikia aibu kusema nimevunja ungo. Eti ni jambo la aibu? Akina mama, ni jambo la aibu? Naomba niwaambie, kuvunja ungo ni jambo la heshima, ni jambo la kujivunia. Umeelewa? Umenielewa? Na wale ambao hawajavunja ungo, iko siku lazima watafanya nini? Unapovunja ungo, kinachotokea ni damu ambazo zitaendelea kujitokeza kila mwezi. Naomba uheshimu ile hali. Umeelewa? Ufanye nini? Uitunze kwa kadiri ya maelekezo ambayo umepewa. Usipojitunza unatuaibisha wanawake wenzako na unajiaibisha wewe mwenyewe. Na anaenda kutafuta mwanaume atulize tamaa yake ya mwili. Mwiko! Umenielewa? Acha hizo, utajiharibia future mwenyewe. Hivi mnanifuata? Mnanielewa? Msisimko ukitokea, sema asante Mungu, mimi ni miongoni mwa mamilionea wanawake ambao watakuja kuwa na familia baadaye. Yaani hiyo ni alama ya wazi kwamba wewe ni mama wa watoto wengi walio viunoni mwako. Tunza, hiyo ni heshima kutoka kwa Mungu. Unanifuata? Ni heshima kutoka kwa nani? Ni heshima kutoka kwa nani? Lakini la pili, naomba nikuambie, ili ile hali isikusumbue ukachanganyikiwa, fanya kazi kwa bidii, soma kwa bidii, jishughulishe. Mmenifuata? Mmenielewa? Lakini unapofikia kwenye kukua kwa hatua hiyo, mili yetu wasichana inalainika, inapendeza. Wanaume wengi wanaanza kukufuatilia. Huko kupendeza kwa mwili wako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usijione kwa kuwa unaambiwa we ni mzuri sana, kwanza mweupe na kadhalika, ukapagawa, ukajiona kweli we ni mzuri kuliko wote. Anayekuambia hivyo anataka kukuondolea lulu, apandikize magugu mabovu ndani ya mwili wako. Umenifuata? Ukiambiwa mzuri, sema asante Mungu, mimi ni mzuri kwa utukufu wa Mungu, sio uzuri wako kwa ajili ya mwanaume yeyote anayekutaka ili ulale naye katika umri huo wako. Mmenifuata? Mmenifuata? Akikwambia mzuri, sema amina. Lakini mnapojiloga, dada amesema, kupokea vichipsi, kupokea vipipi na vizawadi, mnapoteza mwelekeo na malengo ya maisha yenu. Msifanye hivyo. Mmenifuata? Taifa linawategemea, jamii inawategemea, familia inawategemea, na ninyi wenyewe mjisimamie kwenye malengo mliojiwekea. Msichochore. Ridhika na ulicho nacho. Nimesemaje? La pili, epuka marafiki wenye tabia mbaya, wakimbie kwa miguu yako mwenyewe, watakutumbukiza. Epuka mazingira hatarishi. Msikae kwenye vikona vya ajabu ajabu kuongea. Kaeni mahali peupe. Walimu wenu wako kuwasaidia. Kuna shida washirikisheni. Hivi mnanifuata? Mnanifuata? Mnanielewa? Nataka kusema Mungu amewekeza hazina kubwa ndani ya kila msichana ili baadaye kuwa mama wa watu wengi. Kwa kuwa Mungu ameshakuweka kwenye nafasi ambayo upo, mpe Mungu.